Sasa hivi ya kuongoza dola kwenye vikao vyao vya ndani ndio maamuzi waliofanya. Tangu kauli hii imetoka, zaidi ya masaa 48 yamepita, hakuna kanusho lililotolewa na Chama cha Mapinduzi, hakuna rekebisho lililotolewa na Chama cha Mapinduzi. Cha kustaajabisha zaidi, hakuna kauli ya kukemea iliyotolewa na Tume ya Uchaguzi. Tume inakuwa nyepesi sana kutoa kauli za kukemea vyama vingine vinapoonekana kwamba vimekosea maadili, lakini hao wanaotangaza kabisa kabisa kwamba hawataheshimu maamuzi ya wananchi kupitia boksi la kura, tena katika mkutano ambao ulitangaziwa taifa zima kupitia vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo live television coverage na hata baadaye kurudiwa kupitia taarifa ya habari ya ITV saa 2 na hata saa 5 za usiku. Kauli hii yenye uzito huu imefumbiwa macho hadi dakika sasa. Na kama basi kauli hii ndio kauli ya Chama cha Mapinduzi, basi tutegemee kwamba wapinzani wa Chama cha Mapinduzi watakapoona haki haitendeki na tukathibitisha kweli kupitia zoezi hili na hata uchaguzi na kuhesabu kura kwamba haki haitendeki kwa sababu kuna dhamira na msimamo ambao umeshawekwa na Bulembo na chama chake, ni dhahiri watu hawa wanakusudia kuivuruga amani ya taifa hili baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Kwa hiyo niseme tu kwamba jambo hili katika umoja wetu wa UKAWA limetusikitisha sana. Tunaitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikitake Chama cha Mapinduzi na serikali yake sasa vitangaze kama vitakuwa kweli tayari kuachia madaraka, kama wananchi wataamua hivyo kupitia sanduku la kupiga kura katika uchaguzi wa Oktoba 25. Hizi kauli zinazotolewa kienyeji yenyeji na viongozi wa serikali zinafanywa kama utani, zinawavuruga wananchi, zinawakatisha tamaa wananchi wanaopenda mabadiliko, zinatayarisha vyombo vya dola kuamini kwamba huo ndio msimamo wa serikali. Kauli za kichochezi kama hizi za Bulembo, hii ni treason case, haichukuliwi hatua yoyote hata na jeshi la polisi. Ingekuwa kauli ile imetolewa na mtu kutoka upinzani, ile ni kauli ambayo ingeweza kumfanya mtu akashtakiwa, kwa sababu kuwa kwenye uchaguzi hakukupi wewe mamlaka ya kuzungumza chochote unataka kuzungumza, hata kama ni kiashiria kikubwa cha uhaini katika taifa. Kukataa matokeo ya uchaguzi kama umeshindwa kihalali ni uhaini, ni treason. Huyu ni mkiongozi anatoa kauli kama hizi na bado yuko salama. Tumesikia wengine wakitoa kauli kwamba watu kutoka sehemu fulani fulani za nchi hawawezi kushika madaraka ya taifa hili. Na watu hao wanatembea huru tu, wanajiona kama vile wao wana uwezo wa kutoa kauli yoyote juu ya sheria. Sasa sisi tunaitaka tume iitake serikali na ikitake Chama cha Mapinduzi kutoa kauli. Kama wao wamesha conclude kwamba ni lazima waendelee kuwa madarakani, watangaze kusitisha uchaguzi mkuu 2015. Kwa sababu hatuna maana ya kushiriki uchaguzi kwa gharama kubwa namna hii kwa taifa hili, kwa gharama kubwa sana kwa Watanzania kushiriki kwenye mikutano. Kumbe mwisho wa siku kuna kigenge cha watu wachache kimeshafanya maamuzi kwamba itakavyokuwa na iwe, lakini sisi hatuachii madaraka. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi kufanya nini zaidi ya kwenda kutafuta vurugu na kuhatarisha amani ya taifa letu? Tunataka taifa liende kwenye uchaguzi kwa amani, tumalize kwa amani. Atakayechaguliwa kwa misingi ya haki tumkubali kwa amani. Na Chadema tumesema, UKAWA tumesema, mahali kokote kwa ubunge, kwa udiwani, kwa rais, ambapo matokeo yatapatikana katika mazingira ambayo tunaamini ni huru na haki, hatutayapinga. Na mtambue waandishi wa habari, mtambue jambo moja la msingi sana. Kauli hizi zinatangazwa kuhusiana na Ikulu, wakijua vizuri sana kwamba sheria inasema nini. Kuna sheria kandamizi hapa Ambayo inasema matokeo ya uchaguzi wa rais yatatangazwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, na matokeo yale yakishatangazwa hamruhusiwi kuyapinga mahakamani. Bulembo kasema tume imekaa kimya, tume imekaa kimya, kwa maana akitangaza Lubuva kwamba imeshinda Chama cha Mapinduzi CCM, sisi hatuna tena haki ya kisheria ya kwenda mahakamani. Kwa hiyo CCM wanajua wanalindwa na sheria mbovu hii.